Safari haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana, tumekutana na hali mbaya ya hewa, lakini nimefika salama, nimetimiza lile ambalo limekusudiwa. Kwa hiyo
Hapa ndo kambi ya Kibo, mlima Kibo. Ambapo hapa unaweza kuona imeandikwa Kibo Hut. Watu wanapiga picha baada ya kuwasili eneo hili, mlima Kibo. Tutalala hapa baadaye kupanda mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro huko huko juu tunakuelekea huko, na tumetokea huko. Kwa Mawenzi tumeiacha huko chini, na eneo hili ni jangwa, jangwa tu. Unaweza kuona mimea inategemea upepo pamoja na baridi, unaweza kuona, lakini tunavyoona hivi kutoka huku lote ni jangwa, hapana maji, hapana nini. Unaweza kuona watalii wametulia hapa. Mheshimiwa Waziri yuko kule, yuko pale. Mheshimiwa Waziri anaendelea kuhudumia, anaendelea na safari. Na mlima naona kule kwa mbali ni mlima Mawenzi. Mheshimiwa Waziri akiwa anaendelea na safari, na hapa anapewa huduma kwa ajili ya kuendelea na safari. Huu ni mlima Mawenzi, lakini ukiangalia jangwa zima kushoto kwangu huko na kulia kwangu, huu ndo mlima Kibo, na hili ni jangwa. Unaweza kuona hali ya mimea iko hivi, ni majani majani tu inayotegemea upepo na baridi. Hakuna kitu, hakuna maji, hakuna nini. Tunaendelea na safari Bantuadventurestv.
Hatimaye ndoto yangu ya miaka mingi imetimia leo. Nimefika kilele cha mlima Kilimanjaro, mita 5895. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha safari yangu ya kufika hapa, safari iliyodumu kwa takriban siku 6. Haikuwa rahisi hata kidogo, lakini kikubwa zaidi leo nimeambatana na Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye ambaye amekuja kuzindua internet yenye kasi katika kilele cha mlima Kilimanjaro na akipeleka ujumbe duniani kwamba Tanzania sasa ndio nchi ambayo imefanikiwa kuweka internet katika kilele cha juu zaidi kwenye milima duniani kote. Kwa hiyo ni tukio kubwa ambalo linatupa heshima sisi wa Tanzania, litaimarisha utalii wetu, litaboresha uchumi wetu, lakini zaidi ya hapo linaitangaza shirika letu la mawasiliano la TTCL, na niwapongeze TTCL kwa kazi nzuri walioifanya. Lakini mimi mwenyewe zaidi napenda kushukuru sana kwamba nimepata fursa ya kuja hapa mlima Kilimanjaro, kupita kupanda mlima huu, uingie geti la Marangu, uende pale panaitwa Mandara, ukitoka Mandara uende Horombo, ukitoka Horombo uende Kibo, ukitoka Kibo uanze kuitafuta Gilmans, ukitoka Gilmans uipate Stella, ukitoka Stella ndio uje hapa Uhuru Peak. Sio kazi ndogo, baridi ni kali. Mheshimiwa Waziri, umefika kilele cha mlima Kilimanjaro. Safari inakamilika ya maneno mengi tangu ulivyoanza siku 6 zilizopita. Na kuna jamaa ameahidi kutoa figo. Hebu akusikie.
kwanza nimefika, lakini niseme kwamba maneno yake yamenitia moyo na mimi nimeamua kumpa zawadi ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo ajitokeze hadharani, aje achukue zawadi yake. Nitakaposhuka nitamzawadia, kwa sababu maneno yake yalinifanya nihakikishe nafika hapa. Safari haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana, tumekutana na hali mbaya ya hewa, lakini nimefika salama, nimetimiza lile ambalo limekusudiwa. Kwa hiyo nampa zawadi, nimetoa ofa, ajitokeze.
Aje achukue milioni 1.
Ndio.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.